Bwana asifiwe. Mpendwa, hizi nyakati ni lazima useme hapana kwa shetani. Vitu ambavyo sio vya kimungu, haijalishi vimetangazwa na nani, lakini maadamu si vya kimungu, haviendani na neno la Mungu, mpendwa, kataa. Bwana asifiwe. Unafikiri ukisema ndio kila kitu ndio unakwenda mbinguni? Hapana. Mbingu ina mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mbingu ina mwenyewe. Kuna mtu alitoa uhai wake akawanunua watu kwa damu yake. Mbingu ina mwenyewe, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi jamani. Naona kama watu wanaangalia kwa huruma. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Lazima kwa hii twende kwa utaratibu. Mtumishi wa Mungu amesema hofu ni kuishi kwa tahadhari. Tahadhari maana yake mbele kuna kitu kibaya, mbele kuna hatari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaishi kwa utaratibu, unajipangia utaratibu wa maombi, unajipangia utaratibu wa kufunga na kuomba, unajipangia utaratibu wa kusoma neno, unajipangia utaratibu wa kusifu na kuabudu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema sehemu nyingine, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nyumbani mwa Bwana, watu wa Mungu, inaweza kuwa kwenye jengo kama hili hapa tumekusanyika, hapa ni nyumbani mwa Bwana. Lakini nyumbani mwa Bwana unaweza ukafanya moyo wako ukawa nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwenye gari yako unaweza ukapafanya nyumbani mwa Bwana. Kwenye ofisi yako unaweza ukawafanya pakawa nyumbani mwa Bwana. Muda wote kuna sifa, muda wote unaubujika, muda wote unaabudu Mungu. Pamoja na changamoto ambazo unapitia, unasema bado sitakufa, nitaishi, nikasimulie matendo yako makubwa. Bado pamoja na changamoto ambazo unazipata, unasukuma huku uanguki, kwa sababu Bwana amekushikilia. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu, wapendwa, analindwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Unafika mahali kwenye ofisi, wamekutegesha kitu kibaya mlango huu, wanashangaa siku hiyo unapita mlango huu. Wanashangaa, huyu tulitegemea apitie huku, kapitia huku. Sio wewe, ni mkono wa Bwana. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, wapendwa. Bwana asifiwe. Miezi kama miwili nilienda sokoni kule Ilala. Nilikuwa natafuta dagaa. Bwana asifiwe sana. Dagaa zikawa zimeadimika mjini. Dalali mmoja akaniambia nikupeleke, kuna store moja kule Ilala, kuna mtu ana dagaa lakini bei ya juu kidogo. Nikasema haina shida. Nikachukua gari yangu nikamkuta yule mtu Buguruni, nikaenda naye mpaka Ilala. Kule Ilala kule ndani ndani kule sokoni ndani kabisa ndani ndani kule ambako kuna watu wengi. Bwana asifiwe. Nikafika pale nikaonyeshwa store ya dagaa ndio hii hapa. Nikaangalia dagaa, nikaziona ni nzuri. Nikaambia lakini sina gari kubwa. Mtu mmoja akasema ngoja nikutafutie gari. Wakati ameenda kukodisha gari, mimi nikasimama kwenye nguzo fulani hivi, nikawa namsubiria yule mtu alete gari. Paka alikotokea sijui, paka akaning'ata mguuni. Mungu atusaidie sana. Paka alivyoning'ata mguuni, nikasema Mungu wangu. Nikaangalia damu zinanitoka. Nikawa pochi nimeacha mbali, sina kitambaa, sina nini. Mtu mmoja alikuwa pembeni yangu anapima vitu vingine, si viazi na nini, akasema hey, paka wa hapa amekung'ata, huyu haponi. Pale pale nikatengwa yale maneno, nikasema katika jina la Yesu ninapona. Bwana asifiwe. Nikachukua ile risiti ambayo ni ule mzigo, nikafuta ile damu, ikawa inatoka nyingi. Akatokea mtu mmoja akachukua ndimu, ile ndimu ilikuwa chafu chafu, akaniambia naomba nikupake ndimu. Nikasema mbona hujaiosha? Akasema mama, asubiri, ninachokifanya mimi nakijua. Akakata ile ndimu akanimwagia pale kwenye kidonda, nikatulia, nikaweka mkono pale, nikasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila sumu na paka huyu wa kichawi ninaziyeyusha na kuzitoesha kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja akaja, mama akaniambia, unaona mguu wangu huu, nimevaa soksi, paka huyu huyu aling'ata, akafungua na vidonda likubwa. Nikamwambia pokea uponyaji kwa jina la Yesu, na mimi haitakuwa hivi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe, haleluya.
Wapendwa, ukiwa na hofu ya Mungu unalindwa. Utalindwa na korona, utalindwa na mabaya hata kupata, utalindwa. Mwana wa Mungu unalindwa. Pigie Bwana makofi. Shara kasekatama meya kaya basa katamaka riba kaya seta maina lebe sakata. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Nikaingia kwenye gari yangu ndogo, yule mtu mwingine akawa na mzigo. Nikaanza kutafakari Mungu, nikaanza kuimba, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Nikafika nyumbani, mume wangu kwanza akaniangalia akacheka, akasema, haya mwenzetu, wewe umepata dagaa unakuja na vidonda vipi? Nikamwambia paka wa sokoni bwana kaning'ata. Paka akaanza kucheka, bwana usinitanie, paka huyu kaning'ata kweli. Nikaanza kumsimulia, akasema kweli nashukuru mabaya hatakupata. Bwana asifiwe. Mguu wangu ukapona, kidonda kikafutika. Bwana asifiwe. Haya, niambie hapo nafasi ya daktari iko wapi? Bwana asifiwe. Kuponya kidonda na kufuta kovu. Bwana asifiwe. Wapendwa, mambo ya kimungu, mambo ya kiroho ni siri sana. Huwezi kutembea mwilini ukakutana na Mungu aliye roho. Mungu ni roho. Wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Unamtaka Mungu, ingia rohoni. Yohana alisema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Bwana asifiwe. Ukitembea mpendwa na pesa zako utamuona Bwana. Ukitembea na cheo chako utamuona Bwana. Bwana anapatikana rohoni, katika ulimwengu wa roho. Kwa wale wanaomtafuta katika roho, watakutana naye katika roho, atawapa mahitaji yao, atadhibitika katika mwili. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Bwana asifiwe. Elimu ya Mungu mpendwa ni pana sana, lakini katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Hasa watu wa siku za mwisho hawapendi kuambiwa vitu vya rohoni. Mimi nimesema nina agano na Mungu, nitasema vya rohoni, nitavisema. Nikiitwa asubuhi nitasema, jioni nitasema, asubuhi nitasema vya rohoni. Bwana asifiwe. Roho yangu ikipona, roho yako ikipona, hakuna makundi, hakuna magenge, hakuna misuguano, hakuna makelele, maana wote tumepona rohoni. Chimbuko la mambo yote ni rohoni. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Watu wanapenda kuambiwa, wewe nakuombea upate hiki, upate hiki. Mpendwa, amesema Kibete, kama askofu wetu ametangulia, wewe na mimi tunakaa huko kambi ya fisi, ni wakina nani? Ni wakina nani mwenzangu? Bwana asifiwe. Tengeneza maisha yako mtu wa Mungu. Tembea kwa hofu ya Mungu. Tembea kumwogopa Mungu. Usisubiri uangalizi uangaliwe na watu fulani. Kiroho ni maisha yako ukiwa peke yako, wewe mtu wa Mungu wewe. Bwana asifiwe. Ukiwa kwenye basi unasafiri unaenda Moshi, Arusha, hakuna anayekuona kule kwenye basi unakuwaje? Ukiwa angani kwenye ndege kule unasafiri masafa marefu huko kwenye ndege unakuwaje? Bwana asifiwe. Nisafiri na mtu mmoja wa Mungu ambaye namjua ameokoka. Ndege moja. Mimi nikawa kiti cha mbele kwa cha nyuma. Nikaona akapata tabu sana. Yaani akasumbuka sana. Nikashuhudia huyu ana mambo yake huku angani huku. Ana vitu vyake huyu huku angani. Bwana asifiwe. Kumbe akiingia kwenye ndege kule wengine zikipita zile whisky, Mungu mwenyewe anajua. Mungu anajua mwenyewe Bwana. Nitatubu. Wewe utatubu. Bwana asifiwe. Wakristo wa siku za mwisho anatenda dhambi anasema nitatubu. Mtu wa Mungu, Mungu atuhurumie sana. Mungu atusamehe. Akahangaika yule mtu wa Mungu mpaka akahama kiti. Alipohama kiti, Nikawa na mimi kama nenda toilet hivi, napita kule, nakuta anaficha hukumu ndani yake. Hofu nyingine inaletwa na hukumu ndani ya moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Ulikuwa unamsema mtu vibaya, unashangaa anatokea. Unaona tu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe bwana. Unashangaa hawa hofu imewakamata. Maadui zako wakamatwe na hofu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani wewe huna shughuli, unapita tu na nyimbo zako, unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Unaona watu, Bwana asifiwe, mchungaji, Bwana asifiwe. Wanashikwa na hofu, dhamiri zao zinawashtaki ndani. Bwana asifiwe. Dhamiri yako isipokushtaki mtu wa Mungu, uko salama mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.
Amen.
Nidhamu ya hali ya juu sana ya maagizo ya Mungu. Maagizo hayo yananena hivyo, yanaamini hivyo, hayahitaji usimamizi wa nje kama mchungaji au mzee wa kanisa. Yaani nikiwa Kariakoo nimeokoka, nikiwa Kigoma nimeokoka, nikiwa chumbani kwangu nimeokoka, nikiwa sebleni nimeokoka. Yaani ndio niko, yaani mtu yuko hivyo. Bwana asifiwe. Mama alikuwa anasema kanisani kuna machotara. Bwana asifiwe. Mama alikuwa anajua kanisani kuna machotara. Yaani kwa Mungu hayuko, kwa shetani hayuko, yupo katikati. Lakini kwa habari njema ni kwamba tunakujua wewe ni chotara. Walio rohoni wanajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Watu wa Mungu, ogopa kukaa karibu na mlokole mwenye hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mlokole mwenye hofu ya Mungu anakujua hata hujamwambia kwamba huyu si mwenzangu huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu si mwenzangu huyu. Huyu sio. Bwana asifiwe. Hata akipita hapa akihubiri, akiweka miguu hapa, hey, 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 wanasema mm-mm. Kuna antena za kiroho, madishi ya kiroho. Bwana asifiwe. Ving'amuzi vya kiroho, TBS za kiroho. Inasema chenga, huyu si. Bwana asifiwe. Watu wa rohoni wanapima vitu kwa viwango vya rohoni.
Amen.
Bwana asifiwe. Na uzuri wa vitu vya rohoni, mpendwa, wakati mwingine niseme hili, Mungu anaweza kumpaka mtu mdogo sana mafuta, asiye na pesa, asiyesoma, asiye na cheo, lakini huyo mtu mheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaweza ana kisomo kama cha kwako, hana pesa kama zako, ni mtu tu wa kawaida tu. Amevaa sketi ya shilingi 200 na 2500 ya barabarani huku Mwenge, kavaa blouse ya shilingi 5000, lakini kama ana mafuta mheshimu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Karibu mzee Maktalo. Haleluya.
Asante mtumishi wa Mungu. Pigieni makofi Bwana Yesu. Pigieni makofi Bwana Yesu. Yaani namshukuru Bwana Yesu, moyo wangu umechangamka mno. Ninavyowaona moyo umechangamka. Basi yani kulikuwa na mambo fulani ndani, mizigo yote Bwana ameshaiondoa. Bwana Yesu asifiwe.